Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa tabibi nufusina wa qaidi masiratina الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na kizazi chake kitoharifu, tungali tukiendelea na maudhui yetu kuhusu badaa. Katika darsa iliyopita tulizungumzia juu ya akwali za ulama wa Kishia kuhusiana na badaa. Wanaizungumzia vipi? Je, ni kweli kwamba Mashia wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hajui kisha akajua na ndio baadaye inayoaminiwa na Mashia? Tukaona katika kauli ambazo tumezidondoa, kauli za maulama wanne, kwamba la, badaa ni kama tulivyoelezea katika darasa zilizopita kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana qadar za namna mbili. Ana qadar mahtum ambayo haibadiliki, na ana qadar mashrut au muallaq ambayo ina sharti. Sharti ikitimia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akabadilisha kadari ile, na hii ndiyo inayoitwa badaa. Kwa hiyo madai ambayo yanaenezwa na masalafi kwamba Mashia wasema Mungu alikuwa hajui kisha akajua na ndiyo badaa, ni madai ambayo la asasa laha minasiha, hayana msingi wowote, hayana ukweli wowote. Haya kwa mukhtasar ndio ambayo tuliyazungumzia katika darsa yetu iliyopita. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia juu ya ad-dawru al-aqaidi wat-tarbawi lilbadaa, mchango wa kiaqida na wa kimalezi unaotokana na kadhia ya badaa. Msingi huu wa badaa una faida za kiaqida na una faida vile vile za kimalezi katika nafsi ya mu'min, na haya ndio ambayo tutayazungumzia leo katika darasa hii. Tukianza na sehemu ya kwanza, mchango wa badaa katika aqida ya Muislamu. Taban, tunaposoma riwaya za maimamu salawatullahi wasalamuhu alaihim, tutaona namna gani walikuwa wakipambana kuelezea jambo hili la badaa. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba kuna msingi wa kiakida ambao ulikuwa wavunjwa na baadhi ya watu nje ya Uislamu na wengine ndani ya Uislamu. Msingi huo wa kiakida ni imani ya Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba ulimwengu akaweka kanuni, akaweka na mifumo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimaliza kazi, akabaki ni aido, hana kazi nyingine. Na ndio maana ya maneno yao Mayahudi waliposema, kama ilivyosema Qur'ani, kwamba Mayahudi walisema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu umefungwa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba akaweka taratibu zote, alimaliza kazi na akawa hana kazi tena. Yadullahi maghlula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakemea, akawaambia ghullat aidihim walu'inu bima qalu, wamefungwa mikono yao wao, sio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban Mwenyezi Mungu hana mkono, Yaani walikuwa wakikusudia kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuumba hana kazi, amekaa tu. Mungu asema walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa kauli yao hii walioisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kazi tena. Maneno haya ndugu zangu vile vile yalifika kwa baadhi ya madhehebu za Kiislamu, mfano Mu'tazila. Mu'tazila vile vile walikuwa wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba vitu vyote siku moja, hata wanadamu vile vile. Sio kwamba Adam aliumbwa peke yake halafu binadamu wengine wakaumbwa tofauti. Mu'tazila walikuwa wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu wote aliwaumba siku moja, ingawa kudhihiri walitofautiana, lakini wote waliumbwa siku moja. Aqida ambayo yafanana na aqida ya Mayahudi. Ndio maana Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi wakapambana sana kuelezea msingi huu wa albada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba hakukaa, bali kila siku ana jambo afanya, anaendesha ulimwengu, anabadilisha hili, analiondoa anaweka jingine, huyu anamuondoa anamweka mwingine, mpango huu anauondoa analeta mwingine. Ndio maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulla yaumin fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika jambo anafanya. Sasa maimamu salawatullahi wasalamuhu alayhi wakasisitiza juu ya msingi huu wa badaa, kuonyesha kwamba la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ana kazi anafanya, hajamaliza kazi. Hebu tumsikize Al-Allama Al-Majlisi anavyoelezea kwa nini Ahlul Bait alayhimus salam waliusimamia sana msingi huu wa badaa kwa kufafanua. Asema innahum alayhimus salam innama balaghu fil badai raddan ala alyahud, hakika Ahlul Bait alayhimus salam hapana vingine walishikilia sana kuhusiana na jambo hili la badaa, wakalizungumza wakalieleza kwa urefu. Kwa nini? Raddan ala alyahud, kwa ajili ya kuwarudi Mayahudi, alladhina yaquluna, ambao walikuwa wakisema inna Allaha qad faragha min al-amri wa anin nidham, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza kazi, ameumba, ameweka kila kitu, ameweka kanuni, hakuna tena mabadiliko. Na walikuwa wakikataa naskh, kwamba hakuna naskh, Mungu akishaweka kanuni haibadiliki, ili kulinda ule uyahudi wao usije ukabadilishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza Ahlul Bait alayhimus salam kupitia msingi huu wa albada walikuwa wakiwarudi Mayahudi, vile vile walikuwa wakiwarudi Mu'tazila. Tunaweza kusema ilikuwa ni raddun muzdawij, ni raddi ya pande mbili. Mu'tazila walikuwa wakisemaje? Mu'tazila walikuwa wakisema inna Allaha khalaqa almawjudati daf'atan wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba vitu vyote kwa mara moja, ala ma hiya alayhi al'an, kama hivi tunavyoviona. Wanyama wote waliumbwa siku moja, milima, bahari, watu, miti, kila kitu, samaki, kila kitu kiliumbwa siku moja. Min maadinin, katika madini, wa nabatin, na mimea, wa hayawanin, na wanyama, wa insanin, na mwanadamu. Walam yataqaddam khalqu Adam ala khalqi auladihi, na sio kwamba Adam aliumbwa mwanzo kisha akaumbwa wanawe, la, Adam na wanawe na binadamu wote waliumbwa siku moja. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa hana kazi kwa sababu ameshamaliza. Sasa Ahlul Bait alayhimus salam walisimama kusherehesha na kuutetea msingi huu wa badaa kwa ajili ya kutetea akida ya Kiislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba hakumaliza kazi, bali ameendelea kuendesha huu ulimwengu kwa namna mbalimbali. Vile vile msingi huu wa albada katika faida zake za kiakida Ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba huu ulimwengu bado aliendelea kuendesha huu ulimwengu, sio kwamba alimaliza kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba huu ulimwengu alibakiwa na jukumu la tadbir na tarbia, kuupangilia huu ulimwengu na kuuendesha huu ulimwengu, wamuhitajia huu ulimwengu kila siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumaliza kazi baada ya kuumba. Jambo jingine la kiaqida ambalo maimamu Ahlul Bait alayhimus salam walikuwa wakilitetea kupitia kadhia hii ya albada ni kuonyesha kwamba qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haionyeshi, haimaanishi jabr, haimaanishi kwamba binadamu ni maslubul irada, hana khiari. Kama anna albadaa jaa litakidi ala ikhtiyari linsani wa iradatihi. Jambo jingine ambalo twajifunza katika badaa ni kuonyesha kwamba mwanadamu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka kadari yake, bado mwanadamu alibakia ala ikhtiyarihi wa iradatihi, alibakia ana khiari yake, ana irada yake, si maslubul irada, si kwamba hana khiari ya kufanya analolitenda analolitaka. Mwanadamu ana khiari ya kufanya analolitaka kupitia nini? Min khilali albayani anna alqadara alilahi munajjazun wa mashrut. Kadhia ya badaa ilikuwa yaondoa utata ambao huenda baadhi ya Waislamu wakaufikiria kwamba qadar ina maana kwamba binadamu hana khiari, ni maslubul irada. La, maimamu alayhimussalam kupitia kadhia ya badaa wakatuonyesha kwamba qadari ni namna mbili. Kuna qadar mahtum ambayo haibadiliki na kuna qadar ambayo ni mashrut, inabadilika. Mwanadamu kupitia matendo yake aweza kuathiri qadar mashrut, aweza kubadilisha. Sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamkadiria yeye hana khiari. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamkadiria, lakini yeye ana khiari. Aweza kuongeza riziki yake kupitia matendo yake, na aweza pia akapunguza riziki yake. Aweza kuongeza umri wake kupitia matendo yake, na aweza vile vile kupunguza umri wake kupitia matendo yake. Kwa hiyo kadhia ya badaa ilikuja kumuonyesha binadamu kwamba aqida ya alqadar, alqadha walqadar haimaanishi kwamba yeye hana khiari. La, yeye ana khiari, anaweza kuamua kutenda analolitaka, liwe la kheri au la shari, na kwamba matendo yake yana athari, yanaweza kubadilisha qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kiaqida ambayo twajifunza kupitia katika kadhia ya badaa. Kwa upande wa pili, kadhia ya badaa vile vile ina mafunzo makubwa ya kitarbia, kwamba mwanadamu baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu ni kiumbe dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu huyu hawezi kusurvive, hawezi kuhimili kubakia katika huu ulimwengu bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kadhia ya badaa yatufunza kwamba mwanadamu baada ya kuumbwa, baada ya kupewa kila kitu, bado amuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa neema zake na vipawa vyake, kama anavyosema Al-Allama Al-Majlisi katika upande huu wa tarbia, asema fanafau alayhimus salamu dhalika wa athbatu annahu ta'ala kulla yawmin fi sha'n. Ahlul Bait alayhimus salam kupitia kadhia ya badaa wakakanusha Kwamba mwanadamu baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hana kazi naye. La, Mwenyezi Mungu bado ana jukumu la kumlea mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana amali anazifanya, ana athari anaifanya, min i'damin wa ihdathin akhar. Kuna vitu avipoteza, kuna vitu vipya vinakuja. Kuna watu anawaua, kuna watu wapya wengine wanaokuja. Almuhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yuko katika harakati, anaendesha huu ulimwengu. Aendelea kusema kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kuuelea huu ulimwengu? Lialla yatruka alibadu tadharrua ila Allahi wa mas'alatahu wa ta'atahu, ili wanadamu wasiache kuendelea kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini twajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini twajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kuwa twatambua Mwenyezi Mungu bado anaendesha ulimwengu, bado Mwenyezi Mungu ana athari, bado Mwenyezi Mungu aweza kubadilisha mambo. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu hana kazi kama wanavyosema Mayahudi na Mu'tazila, ingelikuwa hakuna maana ya kuomba, hakuna maana ya kuswali, hakuna maana ya kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walqurba ilaihi, na kujikurubisha kwake, bima yuslihu umura dunyahum wa uqbahum. Twajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, twajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ili tuweze kutengeneza mambo ya dunia yetu na hatima yetu tutakapokufa. Waliyarju inda tasadduqi ala alfuqarai, na ili watarajie wanapotoa sadaka kwa mafakiri. Wasilati larhami, na wanapounga udugu. Wa birri lwalidaini, na kuwatendea wema wazazi wawili. Walmarufi, na kutenda mema. Walihsani, na kutenda mambo mema. Wama wuidu alaiha, na yale walioahidiwa. Min tuli lumri wa ziyadati rizqi. Tunapofanya haya mambo mema twafanya ihtisaban, kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemaliza kazi, hana la kufanya, twatarajia malipo gani? Twatarajia nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa alipoumba alimaliza, hana kazi tena? Kwa hiyo aqida ya badaa imekuja kumchukua mwanadamu kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malezi yake na uangalizi wake, kwamba bado wamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqida ya badaa kwa upande huu tutaweza kuifananisha na tauba. Tauba ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya madhambi, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuudhi. Albadau na tauba zafanana. Kwa vipi? Unapoomba tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka ubadilishiwe kadari yako. Kama ulikuwa muovu, upelekwe katika watu wema. Kama ulikuwa una maisha mabaya, maisha magumu, maisha ya mashaka, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili upate maisha mema, maisha mazuri. Kwa hiyo tauba yafanana na badaa. Kama ambavyo kwenye tauba wataka ubadilishe kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na badaa ndio hivyo hivyo ni kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali lau kusingelikuwa na badaa, kusingelikuwa na tauba, kwa sababu badaa ni kubadilisha kadar na tauba ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubadilishie kadari yako. Kwa hiyo albadau au at-tauba ni lazimu albadaa, tauba yalazimiana na badaa. Hali kadhalika dua, lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza kazi, hakuna nafasi ya kubadilisha, dua ingelikuwa ina kazi gani? Dua ingelikuwa ina faida gani?
Bila ya shaka faida ya dua imepatikana kwa sababu kuna badaa. Biduni badaa ma fi dua. Kwa sababu ya badaa kwamba Mwenyezi Mungu aweza kubadilisha hali za watu, ndio maana tukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu abadilisha hali za watu. Kwa hiyo ndugu zangu, aqida ya badaa ni aqida muhimu sana katika upande wa aqida na katika upande wa malezi, kumlea mwanadamu kiroho, kwamba yeye bado amuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye bado hayuko katika uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa mada hii, ingawa mada ni ndefu na pana, lakini kulingana na wakati, ili isiwe ndefu sana, tumechukua yale ya muhimu na tukayaelezea, na tutarajia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeeleweka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.